Kule India, wakazi wa kijiji kimoja cha Kovelakunta huko nchini India wamelazimika kupiga simu polisi na kuripoti tukio la kuona maiti ya mtu ikielea baharini. Wakazi wa kijiji cha Kovelakunta huko nchini India wamelazimika kupiga simu polisi na kuripoti tukio la kuona maiti ikiwa inaelea juu ya bahari. Lakini kinyume na walichofikiri wanakijiji yao pamoja na polisi walipofika eneo la tukio kwamba mtu huyo wanayemwona akielea baharini atakuwa amefariki dunia, ukweli ni kwamba mtu huyo alikuwa amepitiwa na usingizi mzito wakati akiogelea. Hilo lilibainika pale polisi walipoingia majini kwa ajili ya kuiopoa maiti hiyo. Wakati wakiwa katika zoezi hilo, huku wameukaribia mwili wa mtu huyo, ghafla mtu huyo aliyekuwa amelala chali alishtuka toka usingizini na kuwashangaa polisi hao. Baadaye kidume huyo aliwaambia polisi kwamba alikuwa akiogelea kwa mtindo wa kujilaza chali na mara usingizi mzito ukampitia hadi alipoamshwa na vishindo vya boti za polisi hao. Wewe unaenda zako Coco Beach pale, unaenda zako Ziwa Victoria, unaogelea alafu usingizi unakupitia. Sina hakika, lakini kwa wenzetu hili linawezekana na limewezekana. Mwamba huyu anasema kama sio vishindo vya boti zenu za polisi na ving'ora-ng'ora vyenu, mimi ningepiga usingizi wangu mzuri kabisa. Alikuwa anaogelea akiwa amejilaza chali, alafu usingizi ukapita. Sasa wanakijiji walipomwona wakajua jamaa shavyo, wakatoa taarifa polisi. Kumbe mwamba kwa raha zake. Kule California, kidume mmoja mkazi wa California nchini Marekani ameweka rekodi ya kuwa mwanaume aliyemnunulia mke wake nguo nyingi zaidi katika ndoa yao kuliko wanaume wote duniani. Mwamba mmoja huko California, Marekani ameweka rekodi ya kuwa mwanaume aliyemnunulia mke wake nguo nyingi zaidi katika ndoa yao kuliko wanaume wote duniani. Sasa huyu mimi hapa na mashaka kidogo, hiki kitengo changu hiki cha uchunguzi inabidi tuongee uzuri, kwani huyu jamaa ametembelea majumbani kwetu kujua kama kweli yeye ndo kidume kuliko sie katika manunuzi haya. Tena sisi huku bwana, unaamka zako 11 alfajiri, unazama pale Ilala, unachambua magauni makali ya mtumba, kwa wiki unanunua magauni 8. Sasa huyu jamaa ukipiga hesabu kila wiki wewe unapiga magauni yako 8, atatushinda. Sasa ni kwamba kwa miaka 56 ya ndoa yao, kidume huyo amemnunulia mke wake zaidi ya nguo 55,000 toka katika maduka mbalimbali ya nguo zilizotengenezwa na wanamitindo mbalimbali maarufu duniani. Paul alianza jambo hilo mapema tu wakati penzi lao, ambapo siku walipokwenda kutambulishwa kwa wazazi wa mkewe, zama za uchumba wao, alimpelekea mpenzi wake nguo 10 za mitindo tofauti. Na baada ya kufunga ndoa, Paul amekuwa akimnunulia mkewe nguo za mitindo kila mara anapojisikia kufanya hivyo. Inakadiriwa Paul ametumia zaidi ya shilingi bilioni 3 kwa kumnunulia nguo mkewe kwa wakati wote wa ndoa. Hapo parefu, B3 nguo. Ni saa 2 na dakika 5, 2 na dakika 5. Leo niseme na wale wenzetu ambao mishahara yao inapitia moja kwa moja benki. Unajua sasa hivi mambo yamebadilika. Zamani naenda dirishani tu pale kwa mhasibu, unavuta mzigo, unasepa zako, alafu kuna kafoleni fulani. Awe sasa hivi ni moja kwa moja tu benki, mzigo unaingia. Wewe bwana, mzigo wako moja kwa moja unaingia pale pap NMB, mambo yanakuwa ni mazuri. Huna pressure, pesa zako ziko salama, ATM ziko za kutosha, matawi ya kutosha. Nazungumzia kama mzigo wako unapitia benki ya NMB. Saa 2 hiyo na dakika 5, msikilizaji. Sasa leo niseme na wale ambao mishahara yao inapitia moja kwa moja benki. Unajua hakuna watu makini kama ambao mishahara yao inapitia benki. Tarehe zikikaribia, yeye anaanza kujaribu kama mzigo umeingia. Yaani tuseme ngome inaingia tarehe 1, yeye kuanzia tarehe 24 anajaribu kama mhasibu atakuwa amefurahi kapeleka mzigo. Sasa tarehe zikikaribia, kadi yake ya ATM kama ingekuwa na uwezo wa kuongea basi ingesema neno, maana sio kwa kila mara kuangalia salio. Sasa naambiwa kuna huyu mwamba, yeye kila akipata upenyo anaenda katika ATM, anaweka kadi yake, kisha anaweka muamala anaotaka kutoa, kisha anakuta hola, basi anaamua kuangalia salio. Sasa baada ya kufanya hivi kila mara, ile ATM ikakosa uvumilivu, ikamtolea risiti isemayo, wewe haule utaichubua kadi yako kwa kuangalia salio mara kwa mara. Haiwezekani kwa siku unaangalia salio mara 11. Katulizane ofisini, mshahara wako ukiingia utapata ujumbe mfupi kwenye simu yako. Ukirudi tena king'ora cha hatari kitalia. Unaambiwa jamaa badala ya kununa aliondoka pale anacheka mwenyewe.